Kama kiongozi wa kitaifa niseme kwamba vitendo vya ugaidi, watu kupigana kwa matanga, watu kuharibu hafla za watu katika familia zao, kama viongozi lazima tukatae. Na mambo haya imeanza kufanyika hapa Uluyani, imekuwa kule Trans Nzoia, na kama kiongozi anafikiria ya kwamba by dancing on the graves of other people na kudisrupt, kuvunja mahema, kuvunja viti, kuangusha jeneza la mtu, that is how you become a leader. I think it is false words. You are living in some kind of falsification, na uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Si lazima upigane na mtu. Mimi nimefanya kazi hii, watu wamesimama na mimi, watu wamenipenda, na sijawahi tumia nguvu nyingi ama kupigana na watu. Na ndio mimi niko hapa. Nimefika hapa sina askari. Driver wangu ni Henry Anjeji, ndiye amenileta. Hakuna mtu atanipiga. You don't have to travel na watu wa kuharibu hafla za watu. And therefore, Luhya leaders who want to ride on violence, please, you will be short-lived. We've been around longer. Mimi nilianza kama diwani 2003, 2007. I was a councillor in Kakamega Municipal Council. Siasa nilisaidia Mzee Mmanyi kama campaigner wake as a youth in 1992. Sasa sisi watu wa jana, sisi ni watu ambao tumekuwa hapo. Ukiuliza Elkana atakuambia. Lakini uongozi hautoki kwa fujo, uongozi hautoki kwa kudharau wazee. Kenya iko na wazee ambao mimi naheshimu, na watu ambao ni wazee wa siasa Kenya hii, mmoja wao ni President William Ruto, Baba Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta mstaafu, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. These are elders. Hawa ni watu wa kuheshimu na kujua kwamba they have been around longer, we respect them. Hata kama unatofautiana na wao, give them respect kama wazee ambao wamekuweko kabla ya sisi. That is my message as a man of God. Let us have peace. Hata kaunti ya Kakamega, let us have peace. Wananchi wanataka maendeleo.